Baada ya kufika katika kaunti ya Nyeri jana kama alivyotakiwa na maafisa wa DCI, shughuli iliyokumbwa na vuta ni kuvute baina ya maafisa wa polisi na wafuasi wake. Seneta huyo leo ameitikia mwito wa kufika katika makao makuu ya DCI kwenye barabara ya Kiambu. Idadi kubwa ya maafisa wa usalama walipiga doria kwenye barabara hiyo. Thangwa aliwasili saa 2 asubuhi na kufika jioni hakuwa ametoka. Seneta huyo kwa njia ya simu alisisitiza kuwa hana la kusema kuhusiana na vurugu ya Limuru na kuwa yeye ni mmoja walioshambuliwa na hivyo ni jukumu la maafisa wa kupeleleza na kuhakikisha kuwa waliozua vurugu wanachukuliwa hatua.
They're saying that they're investigating assaults, damage of property in Limuru, that Bibirioni funeral. So they're investigating that. But you see, we are victims, so we are not ready to assist them, or we are not obliged to give them any information. So we are just here waiting.
Wa Thangwa aliyedai kuwepo na njama ya kukamatwa kwake alisisitiza kuwa yuko na amri ya mahakama inayozuia hilo kutokea.
We have a court order that says that conservatory order that when during the process they cannot be detained or we cannot be arrested. Although we have seen that there's a lot of interest in that. So, but we are not saying anything. We have elected to remain silent and asking them to do a public inquiry. I mean, they should advertise that anybody who was there and has the information can come out, because it happened in the full glare of the people.
Haya yalijiri huku wakili wa seneta huyo Ndegwa Njiru akisuta vikali idara ya DCI.
Two individuals are summoned, and you can see the water cannons, the tear gas, the battalion that has flooded the Kiambu Road. Just because two individuals have been summoned, they should apply those resources to investigating the fracas that were at Limuru, not misapplying and misappropriating our resources. And there is nothing that is going to silence the Kenyans.
Ian Keitani, Runinga K24, Nairobi.